Toka Samburu twende kaunti namba 34 ambapo licha ya kutoka katika familia maskini, Nehemia Meitamei Kasaine amekaidi hali hiyo na kuibuka miongoni mwa wanafunzi bora zaidi ambao walipata alama A kwenye mtihani wa KCSE mwaka jana. Wakazi, jamaa na ndugu na marafiki walijumuika katika eneo la Mashuru kusherehekea ufanisi huo.
Ndio hali ilivyokuwa nyumbani kwa kina Nehemia Kasaine wakati jamaa, ndugu na marafiki walifika hapa kusherekea ufanisi wa mwanafunzi huyo ambaye ni miongoni mwa wanafunzi waliotia fora kwenye mtihani wa KCSE uliotangazwa hapo jana. Nehemia alijizolea alama ya A katika shule ya wavulana ya Kapsabet, kaunti ya Nandi.
KCPE nilifanyia hapa tu Mashuru, nikapata 417, nikaitwa Kapsabet, nikaenda huko. Then juzi ya KCSE nikapata A plain 83. Nimefurahi tu sana, namshukuru Mungu, walimu na wazazi.
Tulipopata jana matokeo tulifurahia, hata hatujalala, tumeshinda tukishangilia tukishukuru Mungu.
Tulikuja nyumbani, tulichinja mbuzi ambaye tunachangia kama familia, kwa sababu familia hii iko chini.
Babake hakuficha furaha wakati wa shamra shamra hizo, akisema walikuwa wamekata tamaa kuhusu hatima ya masomo ya mwanawe. Hata hivyo, ufanisi huo sasa umefufua matumaini katika boma hili.
Wakati kijana yangu nilikuwa primary, hata nilikuwa na kila siku ako njiani tu, mpaka ananiambia, "Baba, kwani wewe huoni aibu mimi kila saa nikienda nakuanga namba watu mwalimu ananirudisha juu ya fees?" Tuambia tung'ang'ane tu, Mungu iko. Yu unaona sina chochote. Kuna siku nimeenda mpaka nikakuwa na mbuzi tatu. Ilikuwa na mbuzi tatu, yeye akarudishwa na anataka tikiti. Kaambia tutoe hii moja tubaki mbili na mbili. Tukauza moja tukabakisha mbili. Hizo mbili tukabakisha mbili. Wao primary narudi tena nao anahitaji. Kaambia sasa si tufunge tu na tutapata tu, Mungu atafungua njia.
Nehemia ni miongoni mwa wanafunzi ambao walipata ufadhili mbalimbali katika eneo hili la Mashuru, ambapo sasa ameonyesha mfano bora katika eneo hili.
Kijana yes, alipata scholarship ya KCB. Alikuwa analipiwa school fees yote, lakini unfortunately wazazi hata hawakuwa wana manage ku raise hata fare. Actually hiyo wakati watoto wanafaa kwenda, kijana anafaa kwenda shule, mzee anahangaika all over akitafuta fare.
Kijana alikuwa identified kama familia yenye ilikuwa chini zaidi venye mnamuona, na akachukuliwa kwa program akiwa na miaka 4, na kuanzia hiyo muda mpaka saa hizi imekuwa ni safari. Compassion huwa ina support watoto wenye wako chini zaidi na inachukua kila mtoto kwa kila boma kuhakikisha kuwa huyu mtoto amekuja kubadilisha maisha ya boma. Kwa saizi tuko na furaha kwa sababu ya matokeo yenye amepata. Kupata A si mchezo, kutoka kwa nyumba yenye unaona ni ya manyata na kijana ameleta A plane.
Ndoto ya mwanafunzi huyo sasa ni kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea udaktari. Wadau wa elimu katika eneo hili sasa wakisisitiza haja ya wazazi kutilia maanani elimu ya wana wao. Robert Masai, runinga ya Citizen, Mashuru, Kajiado Mashariki.